Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Hova, leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu beti. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na channel hii, basi nikuombe usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja. Niwashukuru wale wote ambao tunaendelea kuwasiliana na kuelekezana mambo mbalimbali na mambo yanakuwa yanaenda sawa, japokuwa sio kila siku mambo yanaenda sawa. Kwa hiyo kama wewe bado hatujawasiliana, hebu fanya juhudi tuwasiliane ili usiwe unachana mikeka yako mara kwa mara. Tuwe tunaelekezana mambo ya kufanya ili mambo yote yaende sawa. Leo bwana, nataka nikuelekeze kanuni moja ambayo itakusaidia kupata odi 2 mpaka 3 wewe mwenyewe kwenye simu yako. Cha kufanya wewe ambaye unatumia BetPawa, fungua BetPawa, twende pamoja. Twende BetPawa. Utabonyeza sport. Utabonyeza market. Utaselect total half goal. Baada ya kuselect hapo, uta apply hapo, itafunguka. Ikishafunguka hivi, ngoja tutafute game moja ya mfano ili tuweze kuelezea hapo. Game yetu leo tunaelekezea upande huu hapa, upande wa kushoto. Hapo kwenye 0.5 hakikisha kuwa kuna odi ya 1.20 mpaka 1.30. Hapa 1.20, 1.30. Alafu njia ya pili ni hapa. Hapa hakikisha kuwa kuna odi moja, mbili pointi kumi, 2.30. Hapo kwenye 2.5 hakikisha kuwa kuna odi mbili pointi kumi mpaka 2.30. Na hapo kwenye 0.5 kwa kuna odi 1.20 mpaka 1.30. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri. Tunaanza na game hii. Unachukua hapo, unachukua hapo, unachukua hapo, unachukua hapo, unachukua hapo, unachukua hapo, unachukua hapo. Okay, game 7 hizo tuchukue hizo game 7. Baada ya kuchukua hizi game 7, sasa hatua ya pili tunaiconvert ili kupata sasa odi ambazo tunazihitaji. Tunataka odi 2 au 3. Kwa hiyo ukishachukua game 7 kama hizo kwa kufuata kanuni hiyo, hatua ya pili unakuja unabonyeza hii game ya kwanza kama hivi. Ukishabonyeza game hii ya kwanza kama hivyo, tunaenda kucheza second half. Tunaenda kucheza second half hapa. Kwa hiyo tunakuja kucheza kwenye second Half. Hii second
half ina maana kwamba kipindi cha pili lipatikane goli moja tu ndio tunalihitaji. Kwa hiyo kama kipindi cha kwanza utafungana 5-5, naamini kipindi cha pili kuna mmoja atafunga goli moja tu, tunakuwa tumeshinda.
Tunakuja game ya pili. Second. Tunakuja game ya tatu. Second. Tunakuja game ya nne. Second. Tunakuja game ya tano. Okay, game ya tano wametunyima second hawa. Hawa jamaa wametunyima second. Kwa hiyo hii imekufa, tunaitoa. Game ya sita. Second. Game ya saba ambazo japokuwa zipo sita lakini tunahesabu kama game ya saba na yenyewe wametunyima second. Tumepata game tano. Katika game tano hizi odi mbili hazijafika kwa sababu ya zile mbili ambazo zimepotea. Sasa hapa tunaongeza, tunatafuta game zingine tena tunaongeza mpaka tupate odi mbili au tatu. Kwa hiyo fanya hivyo leo. Kama mambo yatakuwa vizuri, basi nikwambie tu ukweli, kanuni hii itakufaa sana kwa sababu iko chap, iko chap sana. Fanya hivyo. Mimi hapa ngoja niongeze nipate odi mbili kwa sababu ya game kadhaa hapo hazipo. Tuongeze tupate odi mbili hapa. Hii itakuwa si niliichukua. Tucheki. Okay, ishachukuliwa. Ngoja tuongeze game mbili hapa ili tupate odi zetu mbili. Tunachukua hiyo odi mbili jamani, ni nzuri sana. Odi mbili ni nzuri sana kwa sababu odi mbili bwana ni nzuri sana kwa sababu inazidisha mara mbili tu pesa yako. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kutafuta odi mbili na wewe, kwa kuwa tayari maelekezo umeshayapata, basi mimi niko natafuta hapa odi mbili mpaka tatu. Kwa hiyo na wewe hebu endelea kutafuta odi mbili mpaka tatu, alafu baadaye tukutane kwenye comment. Kwa wale ambao huwa mna tiki, yani mnashinda mikeka yao inashinda kwa kutumia kanuni hizi, mwe mnatuma screenshot basi ili tuweze kuhakikishia na watu wengine ambao pengine hawaamini waendelee na wenyewe kuamini zaidi.